Wote mmesikia. Leo hii tumefanikiwa kusajili shule 4 mpya. Mwaka jana tulisajili shule 9. Katika miaka miwili shule mpya 5. Katika miaka miwili tumeweza kusajili shule mpya za msingi. Ni historia katika wilaya ya Ngorongoro ambaye mimi nilipoingia madarakani 62 tokea tupate uhuru, lakini sisi katika miaka miwili tu tumeweza kusajili 9. Pamoja na kwamba mimi najitahidi kwa kushirikiana na nyie na wadau mbalimbali na kama wafadhili wetu, lakini lazima niseme yote haya ni kwa sababu ya kazi nzuri anayefanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kati ya maeneo ambayo Mheshimiwa Rais ameweka kipaumbele katika uendeshaji wa serikali yake ni swala la elimu. Bajeti ya serikali sasa asilimia 21.2 inaenda kwenye Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu ni ya pili kwa kupokea sehemu kubwa katika bajeti ya serikali. Inayoongoza ni bajeti ile ya ujenzi na mambo ya miundombinu. Lakini katika sekta za huduma elimu inaongoza. Wote ni mashahidi. Kwa miaka mitatu sasa, huu ni mwaka wa 4, tunatekeleza mradi ule, mpango ule wa elimu bila malipo, ambapo serikali inatoa shilingi bilioni 20.8 kila mwezi kuhakikisha kwamba watoto wote wanaenda shule bila malipo yoyote. Ndio maana kuanzia mwaka 2016 gharama za elimu kuanzia shule za awali mpaka kidato cha 4 zinabebwa na serikali. Sasa rai yangu kwenu watu wa Ngorongoro, watu ambao kwa miaka mingi tumebaki nyuma kimaendeleo na hasa katika sekta ya elimu. Kipindi cha Rais Magufuli ndio kipindi ambacho na sisi lazima tujitutumue ili tuweze kuwakuta wenzetu ambao wametutangulia. Wakati wenzetu wanatembea, sisi inatakiwa tukimbie kwa sababu tuko nyuma. Hakuna sababu tena ya watoto kutoingia shule kwa sababu kila mtu anaweza kumudu gharama za elimu, awe ni maskini awe ni tajiri. Kwa hiyo hakuna sababu kwamba tunaambiwa kwamba kuna watoto bado hawajaenda shule. Nashukuru kwa jitihada za afisa elimu na viongozi wengine pamoja na wazazi, kidogo sasa mwamko umekuwa mzuri. Naombeni tuendelee. Elimu ndio mkombozi. Ukiwa na changamoto zingine zote, kitu ambacho kitakuja kukusaidia ni elimu. Tena niwaambie, kwa sababu kuna watu wanasema sasa mbona watoto wanaishia form 4, form 6 hawapati kazi? Lakini niwaambie kitu, wakati serikali inaendelea kuboresha mazingira ya ajira, fahamuni tu kwamba ukichukua mtu ambaye amefika form 4 na yule ambaye hajafika kabisa, hata katika kupambana na changamoto za maisha wanatofautiana, kwa sababu wengine, yule mwingine angalau kuna kitu anajua, ana mbinu ambazo amezipata shuleni. Kwa hiyo naombeni wazazi, naombeni ndugu zangu wa Ngorongoro, tutumieni nafasi hii iliyotolewa na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunawapeleka watoto shule. Kama tusipopeleka sasa, wakati wa uongozi wake huko mbele hatujui, lakini angalau sasa tuna hakika kwamba elimu ni bure, tutumieni na sisi kuweza kusonga mbele. Jenga shule ya wasichana ya wilaya katika kata ya Alaitolei kwenye kijiji cha Esere. Napenda kuwafahamisha kwamba katika kutimiza ahadi hiyo tayari serikali imeshatenga shilingi milioni 288, tunategemea ziingie wiki ijayo ili kazi ya ujenzi wa sekondari ya wasichana iweze kuanza. Wenzangu wamezungumza mengi sana ambayo yamefanyika. Mimi leo hii sitarudia mambo mengi ambayo tumefanya. Nachosema tu ni kwamba mradi unakuja wa shule, unakuja kwenye kata yenu. Naombeni tuwe kitu kimoja, tushirikiane, kwa sababu serikali hata kama inatoa fedha, kama mwananchi na wewe usiposhiriki inakuwa haina maana na ule mradi unakosa msukumo. Kwa hiyo naombeni toeni ushirikiano ule ambao unahitajika ili tuweze kujenga shule ile na kumaliza mapema. Najua mmejitahidi sana katika eneo hili, lakini na hakika nguvu zetu zilikuwa zinaweza kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo naombeni katika miradi mingine tuwe tayari kuchangia miradi ya maendeleo Ili tuweze kusonga mbele. Baada ya kusema haya machache, mimi nawashukuru sana na nawatakia kila la heri.